Ndio wakati wake umefika. Saizi anachapwa mijeledi, saizi anatukanwa, saizi anauawa. Ndio wakati wake umefika sasa. Naona kabisa ukiangalia movie ya Yesu, wale wakuu wa dini na mandevu wale wanapomfurahia Yesu anapopigwa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unapofurahia vile anaubeba msalaba, anaenda pale. Anaenda kupasua hekalu. Anaenda kuikomboa dunia. Shetani angejua ule msalaba ni kuikomboa dunia, shetani asingeongea uongo Yesu asulubiwe. Shetani asingeongea uongo Yesu asulubiwe. Shetani angejua ule msalaba ndio ukombozi wa mwanadamu, shetani asingetaka Yesu asulubiwe. Daudi, Goliath angejua kupitia yeye Daudi atakuwa mfalme kwa matusi yake, Goliath asingetukana. Wakristo, hata hapa Wakristo mnasubiria nikosee, mseme si alisema. Hata hapa tuko live, mmekaa live, mnasubiria saa ngapi anaongea aseme yeye ni mfalme, tumseme si mmesikia? Wakristo, hata hapa sasa hivi live hii mnasema saa ngapi anasema huyu, saa ngapi anasema, ili mseme mmesikia amesema, akaubebe msalaba. Narudia tena, hata hapa muda huu mnasubiria saa ngapi anasema huyu, saa ngapi huyu anajikanyaga, ili mseme si tulisema, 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 mmeona wenyewe ushahidi hapa. Huyo ndo Mkristo. Kama kwa Yesu, kama kwa Yesu. Yaani mimi sasa hivi nimekaa toka juzi naangalia sana movie ya Yesu. Alafu Wakristo someni Mithali. Someni Methali, itawasaidia, itakuonyesha vile mwanadamu anatakiwa kuishi, vile utaogopa kumtendea mwenzio ubaya. Soma Methali sana Mkristo. Soma kitabu cha Methali uone vile tunavyofundishwa, vile utaogopa kumfanyia mwenzio ubaya, kwa sababu si ndio na unasema kwa nini unafanikiwi? Ufanikiwi kwa roho mbaya mwanadamu, hata uwe nani. Biblia imesema Mungu mimi sina upendeleo. Hivi mnaelewa maana ya ile kitu nyinyi? Mngeelewa maana Mungu anasema mimi sina upendeleo. Mngeelewa. Ungeelewa maana ya kusema unapomharibia mwenzako umejaribia mwenyewe, ungeelewa. Unapotamani mwenzako asipate upati wewe, ungeelewa. Ungekuwa unasoma kile kitabu cha Mithali, ungeelewa Mungu atani. Yaani vile unapotaka mwenzako asipate upati wewe, ungeelewa hiyo maana. Usingeweza kufanyia mtu ubaya. Ni saa 7 inataka kwenda nikalale. Ukisoma Mithali Mkristo utaelewa kwa nini kumbe ndo maana anazeeka maskini. Siku hizi nakutana na mwanaume na unakuta yani ukienda mfano yani ukaenda nchi ya Kiislamu kama ile Dubai, unashangaa mbona watu wamejaa utukufu hivyo na ni Waislamu? Mbona wenzetu wana utukufu? Kuna baba nilikutana naye Nashangaa huyu baba mbona amevaa Kiislamu kabisa, lakini mbona uso wake umejaa utukufu? Mbona huyu baba unamwona yani Lakini Wakristo giza imejaa usoni. Mlianza kumsulubisha Yesu. Nitaka Yesu asulubishwe. Mama yangu amecheka kwa kipande kidogo, ameongea kidogo, mmeenda mnataka mjue amesema mimi ni mfalme, mimi ndo mfalme, ili mseme si umeona alisema tumpeleke kwa Herode. Wamefika kule wamekuta hajasema. Wana comment tena, sema sema sema. Mkristo huyu. Mkristo amempeleka Yesu msalabani, mchezo. Hamna Muislamu alompeleka Yesu msalabani, hakuna. Alafu ukifuatilia mambo mengi sana Wakristo tumetendeana. Angalia Abeli kuuawa na Kaini ni Mkristo. Angalia Yuda kumsaliti Yesu wa kumkumbatia ni Mkristo. Sharo, nilale, mimi nalala bado sana. Nalala asubuhi. Mbona hujalala? Saa 7 inataka nikalale kweli. Nataka nikosee mseme, mmeona alisema mwenyewe, mkakate kate vipande. Natakiwa kwenda kupumzika sasa. Nimeshaongea sana, tutaendelea kesho. Nataka kumsulubisha Yesu kwa kinywa chake. Aseme mimi ndiye, ili mpeleke kwa Herode. Mnafika tena kwa Herode, Herode watu wanaona ana makosa huyu mtu. Mnaambiwa haya, kuna Baraba na Yesu. Wakati huo Herode anajua kabisa kupitia huyu Baraba hawezi kumkubali. Watamkubali huyo Yesu yao alowaponya. Baraba alikuwa anaua watu, alikuwa anabaka, alikuwa anapora. Yesu alikuwa anawaponya. Yesu alikuwa anafufua. Mkristo alimchagua nani? Baraba. Hamjaanza leo, mmeanza wakati wa Yesu. Mwenye dunia yake tu mwenyewe mliamua kumsulubisha. Mwenye dunia yake, can you imagine? Mwenye dunia hii akauawa. Oh. Mwenye dunia yake mlimuua. Mkahakikisha huyu tutam, lakini mliweza kumuua Yesu. Hatupo naye mpaka leo. Mpaka leo Yesu yupo. Pale wameshamfikisha sasa msalabani, kama wewe mwana wa Mungu jikomboe. Wakristo mwenye dunia yake mlihakikisha ameingia msalabani akatundikwa uchi. Mwenye dunia yake.